Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Channel 10, hususan wafuata kipindi bora kabisa cha BARAGUMU Live. Inakuja Jumatatu hadi Ijumaa tukiangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Karibu, ni siku nyingine tumekutana leo na kwa jana usiku ambia leo nitakuwa na Dr. Mwaka tukizungumzia maradhi mbalimbali. Lakini leo zaidi tutajikita kuzungumzia kisukari. Leo tutajikita kuzungumzia kisukari mpenzi mtazamaji. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi, naomba tuzungumze na mtazamaji wetu ambao yuko maeneo ya Buguruni Malapa. Anatueleza kuna tatizo limetokea pale. Hii ni baada ya nyumba kuungua moto na wakazi wa nyumba hiyo inasemekana kwamba walio wengi wamefariki. Kwenye laini ya simu, halo.
Naam, nakusikia bwana.
Habari yako Ahmed?
Nzuri, kwa mambo kwako?
Hapa salama kabisa. Naomba tusaidie kupatia hizo taarifa za hapo Buguruni Malapa. Nini hasa kimejiri?
Okay, sawa. Kusikia ni tukio la kuungua kwa nyumba ya wakazi katika maeneo haya ya Buguruni Malapa hapa,
Ndio? Ndio? Ndio?
na tukio hilo limetokea majira ya 9 kama dakika 45 alfajiri ya leo,
Saa ngapi? Saa ngapi?
saa 9 na dakika 45, yani ndio limeanza kutokea hilo tukio.
Aha.
Na baada ya hapo ni kwamba moto mkubwa umejaribu umewaka kwa ghafla, sawa, na kusababisha moto mkubwa umesababisha safari kufunga tu kwa wakazi na majirani wa maeneo haya, kitendo ambacho majirani wameweza kutoka na kupiga piga kelele, sawa, na majirani wakajaribu kutoka na kushuhudia moto mkubwa ambao umewaka na nyumba takriban yote imeteketea.
Ndio? Ndio? Kuna watu wangapi ambao wameungua ama kupoteza maisha?
Sawa, kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa walikuwa wanahusika na uokoaji wa maiti ndani, watu 9,
Ndio? Watu wangapi?
watu 9 wa familia moja.
Watu 9 familia moja.
Ya, ndio.
Kuna wanaume wangapi na wa kike wangapi?
Kwa kweli haijulikani wanawake wangapi hasa na wanaume wangapi kutokana na hali ilivyo ya wale maiti ambao wamepatikana, kwa sababu ilikuwa ni hali mbaya kabisa, yani wameungua moja kwa moja, wengine imefikia hata vichwa kupasuka, ubongo, sawa.
Ndio?
Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata watu wa karibu zaidi wa ile familia kuelezea hasa kwa mpaka siku ya jana kulikuwa na watu wangapi na wako katika familia ile pale, ilikuwa ni ngumu mpaka sasa, lakini tunajaribu kufuatilia ama
Nini chanzo cha moto? Nini chanzo cha moto?
Chanzo cha moto kwa mtu wa karibu hasa wa ile familia ameshindwa hata kujua ile chanzo ni nini, lakini alijaribu kuzungumzia kwamba ni gesi, sawa, ambayo imetokea kupasuka na hatimaye kusababisha moto mkubwa kuweza kuwaka katika.
Yeah. Haya, polisi wameshafika eneo hilo?
Polisi walifika tu majira ya saa 10 na saa 10, mida ya saa 10 pamoja na
Ndio.
kidogo watu kwamba walifanya kuchelewa, sawa, kwa sababu ya kutokupata taarifa mapema, na majirani wale ambao ni watu wa karibu sana wale familia wamejaribu kupiga simu kuwapigia ndugu zao walioko maeneo ya Kariakoo, kitendo ambacho wao waliweza kufanya mawasiliano zaidi na fire. Ndipo baada ya kama dakika 15 so gari la fire likaweza kufika na kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuweza kuzima ule moto. Hatima yake wameweza kufanya kazi yao vizuri, ingawa wanalalamikiwa kwamba wamechelewa, lakini wameweza kufanya kazi vizuri na sasa wameshaondoka, huku gari la ile la kubebea wagonjwa ndilo ambalo limebeba zile maiti ikiwa limeelekea hospitali ya taifa la Muhimbili.
Haya, nikushukuru kwa taarifa hizi za awali, nikiamini kabisa watazamaji wa kituo hiki tutaendelea kupata taarifa hii kadiri muda unavyokwenda na katika vipindi vyetu mbalimbali. Asante sana kwa sasa.
Haya, sawa, asante na kutakia siku njema.
Okay, asante sana. Anaitwa Ahmed Mohamed akiwa maeneo ya Buguruni Malapa akipata taarifa kwamba watu 9 wameuawa kwenye ajali ya moto. Hii ni baada ya nyumba hiyo kuungua moto na inasemekana kwamba hakuna aliyesalia hapo. Basi tutaendelea kupata taarifa kadiri muda unavyokwenda, lakini hii ndio taarifa kwanza. Poleni sana wafiwa, poleni sana wakazi wa Buguruni na Watanzania kwa upana wake. Asante sana. Okay, tunaendelea na kipindi chetu. Kipindi hewani ni BARAGUMU Live. Tuna mada tunazungumza leo ni kisukari. Kisukari ndio tunaanza kuzungumza, ndiye naye studioni sio mwingine Dr. JJ Mwaka alikuwa naye. Dr. karibu sana.
Nashukuru sana mzee.
Bahati mbaya tumeanza na habari sio nzuri sana za moto.
Ya, ni Za masikitiko makubwa.
Na hao ni majirani zako hapa Buguruni Malapa.
Yes, mimi ni mtu wa Ilala na hawa ni majirani zangu kabisa, na nikitoka hapa stendi ya kwanza nitaenda kufuatilia familia hiyo nione nini ambacho naweza kufanya kutoa msaada ule ambao nitajaliwa kutoa.
Okay, nikushukuru sana. Okay, hebu tuanze tuzungumze. Tunazungumzia leo kisukari. Kisukari ni kitu gani na kisukari kinasababishwa na nini?
Naam.
Kuna aina ngapi ya visukari? Watu gani wanaweza kuwapata kisukari? Yaani mambo ambayo ningependa wapenzi watazamaji wafuatilie na kujifunza toka hapa. Nikukaribisha sasa tusaidie kutuambia kisukari ni nini hasa.
Nashukuru sana. Kisukari ni tafsiri pana inasema ni mkusanyiko wa matatizo au magonjwa ambayo yanatokana na ongezeko la sukari nyingi kwenye mishipa ya damu ya mwanadamu. Lakini kwa ufupi wake tunasema kisukari au kile tunachoita ugonjwa wa kisukari ni ile hali ya mtu kuwa na sukari nyingi kwenye mishipa yake ya damu zaidi ya vile inavyotakiwa kuwa.
Ndio.
Kwa kawaida mwanadamu anahitaji sukari kama chanzo cha nguvu, kama chanzo kama nishati, ndio kama vile umeme kwa ajili ya kutengeneza umeme wa mwili wa mwanadamu. Sukari inahitajika sana. Sukari inaenda kutumika kwenye seli ambazo hizo ndo zinazotengeneza misuli, zinatengeneza tishu na hatimaye kutengeneza viungo vingine vya mwili. Lakini sukari ina umuhimu sana sana kama chanzo kikubwa cha nishati kwenye ubongo. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe na sukari, lakini anapata sukari kwa kupitia vyanzo vikubwa viwili. Kwanza kabisa, ini lake lenyewe huwa linahifadhi, kutunza pamoja na kuzalisha sukari. Lakini pia anapata sukari kupitia kwenye vyanzo mbalimbali, vyakula, vinywaji na vitu kama hivyo. Na hasa ini linakuwa pale kama vile reserve, kwamba ikitokea huyu mtu amekaa muda mrefu bila kula, bila kunywa na sukari yake imepungua sana, kuna kitu kinaitwa glycogen ambayo huwa inakuwa imehifadhiwa kwenye ini. Kwa hiyo ini huwa lina break down ile glycogen na kutengeneza sukari ili sukari itumike katika matumizi ambayo mwili unahitaji kutumia. Sukari hii huwa ina visaidizi ili iweze kutumika, kwa sababu kwa kawaida sukari huwa inatupwa kwenye mishipa ya damu, halafu sasa inaenda kupokelewa na seli za mwili kwa msaada wa homoni moja ambayo inaitwa insulin. Sasa ile sukari kama haitatolewa kwenye mishipa ya damu ikaenda kwenye seli, ugonjwa wa kisukari umeanzia hapo. Na kuna vitu viwili ambavyo huwa vinatokea na ndio huwa vinatengeneza aina kuu mbili za kisukari. Kuna kisukari namba 1, type 1 diabetes mellitus, na kuna kisukari cha aina ya pili, type 2 diabetes mellitus. Ingawa kuna aina zingine kama gestational diabetes na pre-diabetes, hizi sio common sana. Tuzungumzie kwanza hizi mbili.
Ndio.
Aina ya kwanza ya kisukari ambayo ni type 1 diabetes, hii huwa inatokea pale ambapo kiungo maalum kinachozalisha hii homoni kimeshindwa kufanya kazi yake sawa sawa. Hii homoni ya insulin ambayo ndio inasaidia kurahisisha msafara wa sukari kwenda kwenye seli za mwili, inasaidia seli za mwili kupokea ile sukari. Inapokuwa haikuzalishwa, ina maana kwamba sukari inajaa kwenye damu, haiwezi kwenda kwenye zile seli za mwili. Na kiungo kinachozalisha insulin au homoni hii ni kiungo ambacho kipo nyuma na chini ya tumbo kinachoitwa pancreas au kongosho. Kongosho ina seli ndani yake ambazo zinaitwa pancreatic beta cells. Hizi seli ndio kazi yake kuzalisha ile insulin. Iko hivi, ukila unapata sukari, ukikosa kula ini inazalisha sukari, inaingia kwenye mishipa ya damu. Unahitaji insulin ili iweze kuongoza ile sukari iende kwenye seli na isaidie seli kuchukua ile sukari. Insulin haipo, seli hazichukui sukari. Kwa maana hiyo sukari inabakia kwenye mishipa ya damu, na hapo ndipo unapokuwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa tafsiri, ugonjwa wa kisukari ni pale unapokuwa na sukari nyingi sana kwenye damu. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Nikuelewa vizuri.
Sasa kuna vitu vingi sana huwa vinaweza kusababisha hii kongosho isizalishe insulin. Sababu zipo nyingi, ingawa ile kuu kabisa ambayo ndio inasingiziwa, tafiti zinasema bado haijajulikana wazi kwamba bana hii hapa ndio yenyewe. Lakini zipo kadhaa ambazo zina relate na zinahesabiwa kwamba hizi ni vyanzo. Kwa mfano, kuna kitu ambacho kinaitwa autoimmune disorder. Miili yetu ina kinga za mwili ambazo zinaitwa immunity.
Hizi kinga huwa zinapambana na vitu vigeni na hasa vibaya, bakteria, virusi, maradhi mbalimbali na wakati mwingine hata sumu. Kuna wakati huwa inatokea kwa bahati mbaya, makosa yale ya kimwili, ile immunity au ile kinga inakwenda kushambulia zile pancreatic beta cells, inakwenda kushambulia zile seli zinazozalisha insulin. Ikizishambulia tayari insulin haizalishwi, na kama insulin haizalishwi tayari mtu anapata kisukari cha aina ya kwanza. Na hiki kinaweza kumpata mtu yoyote, lakini hasa huwa kinawapata watu wakiwa wadogo. Sasa kinachofanyika mara nyingi ni kwamba anapokuwa tayari ameshakuwa na kisukari hiki cha aina ya kwanza, insulin haizalishwi kabisa. Huwa kuna njia za kumuongezea insulin kwa sindano, lakini huwa kuna njia za kumshauri kupitia diet, lakini pia upande wa sasa wa tiba mbadala huwa zipo njia za kuenda kushtua tena zile pancreatic beta cells ili zianze kufanya kazi yake. Lakini hapa huwa inakuwa ni hasa kwa mtu ambaye kisukari kimempata ukubwani. Nimesema type 1 diabetes inaweza kumpata mtu yeyote katika umri wowote, ingawa huwa inawapata sana wakiwa bado wadogo. Na sababu hii ya autoimmune ina relate zaidi sana na masuala ya kurithi. Yaani kama mimi familia yangu, baba yangu au babu yangu aliwahi kutokewa na shida hii, kuna nafasi kubwa sana mimi kutokewa na shida hii tena, tofauti na mtu ambaye haijawahi kutokea katika familia yake. Lakini tafiti zinasema hata sababu mbalimbali za kimazingira pia zinachangia. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa exposed navyo, mfano watu ambao wamesumbuliwa sana na matatizo ya virusi virusi huwa wana hatari pia ya kuweza kupata tatizo hili la kufeli kwa kongosho kuzalisha insulin na hivyo wakapata kisukari cha aina ya kwanza.
Hebu fafanua hapo, hebu fafanua hapo kuhusu virusi, fafanua hapo.
Okay, nashukuru sana. Naomba niweke vizuri. Unajua tumezoea inapotaja neno virusi, moja kwa moja tunapelekea mawazo kwenye virusi vya ukimwi.
Ndio, hata mimi niliguswa hapo hapo. Nikasema vipi tena hapa?
Ukweli ni kwamba virusi viko vya aina nyingi.
Ndio.
Hata tunapougua mafua huwa yameambukizwa na virusi. Lakini pia kuna virusi vingine kama vile human papilloma virus, ni virusi tu ambavyo navyo vinaambukizwa kwa njia ya ngono, lakini huwa vinamshambulia zaidi mtu kwenye maungo yake ya uzazi na vina madhara makubwa, huwa havina dawa ya kutibiwa. Lakini kuna magonjwa mengi ambayo tunayapata yanasababishwa na virusi mbalimbali, na huwa zipo dawa za kuvituliza, wakati mwingine kutuliza ile shida na virusi vikabakia, na wakati mwingine virusi vikaondoka vyenyewe. Lakini mtu anaposumbuliwa sana na matatizo yanayohusiana na virusi, na hasa anapokuwa katika umri mdogo, inawezekana ikawa ni virusi vya ukimwi au ni virusi vya mafua au ni virusi vya ugonjwa mwingine wowote. Anaposhambuliwa sana na virusi mara kwa mara, huwa ni moja ya chanzo cha kufa kwa pancreatic beta cells na hivyo kushindwa kuzalisha insulin na akapata kisukari cha aina ya kwanza. Kwa hiyo hatari yoyote ya mtoto mvulana, msichana kusumbuliwa sumbuliwa sana na virusi akiwa anakuwa vya aina yoyote, huwa nayo pia ni moja ya vyanzo vya kufanya huyu mtu aweze kupata tatizo la kisukari cha aina hii ya kwanza. Lakini hata baadhi sasa ya vyakula, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinaweza kuwa na sumu ya kwenda kusumbua ile zile pancreatic beta cells. Kwa mfano, kuna baadhi ya tafiti ilifanyika ikaonyesha kwamba kuna kitu kinaitwa theine kwenye chai, tena kwenye majani ya chai, ambacho kina chembechembe zinazoweza kuathiri kongosho, zinazoweza kuathiri zile pancreatic beta cells, na hivyo ikashindwa kuzalisha insulin. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anasema, mimi nilikuwa nakunywa sana chai bwana, ndio nikaja nikapata kisukari. Anaweza akawa anailaumu sukari, lakini kumbe ile sukari haikuwa chanzo cha yeye kupata ugonjwa wa kisukari, ila yale majani ya chai ndio yalikuwa chanzo cha kupata ugonjwa wa kisukari.
Majani.
Sina ugomvi na makampuni yanayozalisha majani ya chai, ingawa kiafya sasa hivi watu wanashauriwa sana kutumia green tea, kwa sababu process inayopitia hairuhusu baadhi ya vitu vingi sana kuwemo kwenye ile chai. Kwa hiyo watu wanashauriwa kutumia green tea kwa namna hiyo, watu wanashauriwa kutumia white tea kwa namna hiyo, lakini watu sasa hivi wanashauriwa zaidi kutumia chai asilia. Yako majani mengi ambayo ni healthy kabisa na yanaweza kukaushwa vizuri na yakatengeneza chai na mtu akatumia vizuri. Ingawa nimesema sina ugomvi na makampuni yanayozalisha majani ya chai. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu akapata kisukari kile cha aina ya kwanza. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kufanya huyu mtu akapata kisukari cha aina ya kwanza ni hata sasa kuzaliwa na mtu aliyepata kisukari ambacho kinaitwa gestational diabetes. Kuna hii aina ya tatu ya kisukari ambacho huwa kinampata mwanamke akiwa mjamzito. Akizaa, wakati mwingine ana nafasi ya kuzaa mtoto ambaye ana kisukari kwa sababu tu yeye alidevelop kisukari akiwa mjamzito. Hii nitaizungumza, nitapenda kuzungumzia kisukari cha aina ya tatu. Lakini cha aina ya kwanza kimeeleweka, ni ile hali ya mwili wa mwanadamu, seli zake zinazopaswa kuzalisha insulin zimeshindwa kuzalisha insulin ya kutosha au zimefeli kabisa kuzalisha insulin, na hivyo sukari inabakia kusalia kwenye damu, haiendi kwenye seli za mwili kufanya kazi yake. Hiyo ni kisukari cha aina ya kwanza, na nimesema inaweza kumpata mtu katika umri wowote, lakini zaidi huwa inawapata watoto kuanzia wakiwa wadogo. Hii ni aina ya kwanza.
Aina ya kwanza. Mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia, ninaye Dr. JJ Mwaka, tunazungumzia hapa kisukari, aina ya visukari, sababu za visukari, na ameanza kuzungumzia aina ya kwanza, lakini kabla hajaendelea sana na swali nataka nikuulize hapa, nisaidie mfumo wa maisha, yani lifestyle, unapelekea vipi mtu kuingia kupata kisukari?
Naam. Ndio. Nashukuru sana. Mifumo ya maisha inachangia sana, lakini hasa kwenye kisukari hiki cha aina ya pili ambacho nitaenda kukizungumza sasa hivi.
Karibu.
Kisukari cha aina ya pili hakipishani sana na kisukari cha aina ya kwanza, lakini chenyewe hasa tatizo huwa linaanzia pale ambapo seli za mwili zimegoma tu kupokea insulin. Insulin inazalishwa vizuri kabisa na kongosho, lakini seli za mwili ili ziweze kuabsorb sukari ni lazima iwe ni kwa msaada wa insulin. Lazima insulin inyonywe kwenye seli za mwili pamoja na sukari ili sukari iweze kuingia kwenye seli za mwili, itoke kwenye mishipa ya damu, ikatumiwe na seli kama chanzo cha nishati kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Huwa inatokea nyakati seli zinaikataa insulin. Aina hii huwa inaitwa insulin resistance diabetes au type 2 diabetes. Ni kisukari cha aina ya pili ambacho kinatokana na zile seli zenyewe za mwili zinakataa insulin automatically. Hapa vitu vingi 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 vinachangia. Kimojawapo ndo kama hicho ambacho umezungumza. Wataalamu wanasema uzito kupita kiasi huwa ni chanzo kikubwa cha aina hii ya pili ya kisukari. Mtu anapokuwa overweight, mtu anapokuwa na obesity, ana nafasi kubwa sana ya kudevelop sukari hii ya aina ya pili. Na ukitazama unene kupita kiasi ni lifestyle tu. Ukiishi maisha mabovu unaweza ukanenepeana bila sababu ya msingi. Ukiishi maisha yanayofuata kanuni za afya ni ngumu sana kudevelop unene kupita kiasi. Na hapo ndipo lifestyle inapokuja. Na ningependa niwaambie Watanzania wenzangu, kuna wale watu ambao wana yale mawazo ya mwaka 1980 kwamba mtu akiwa mnene ndio ana hela, mtu akiwa mnene ndio maisha yake ni mazuri. Hii mentality tuiondoe, yani ifike hatua mtu ukiwa mnene uone aibu, kwa sababu kuwa mnene sana ni ugonjwa, na kuwa mnene sana maana yake wewe ni mlafi. Kuwa mnene sana maana yake wewe akili yako haifanyi kazi sana. Kuwa mnene sana maana yake ni kwamba wewe hata ufanyi mazoezi. Kwa hiyo ifike hatua ukijiona mnene hivi una kitambi, hebu ona aibu, yani hebu mwenyewe tu ujisikie kwamba hii sio karne, mimi si mtu wa karne ya 21. Watu wanakula ovyo, muda mwingi wanatumia labda kuangalia TV tu au vitu fulani vya michezo na leisure. Ni moja ya vyanzo vya kufanya wewe na unene kupita kiasi. Kwa kawaida unapokuwa unatumia sana ubongo, labda unafikiri sana, unasoma sana, unajadiliana vitu vigumu vigumu na wenzako, kwa sababu ubongo unafanya kazi sana, na chanzo kikubwa cha nishati ya ubongo ni sukari. Sukari itatumika kwa kiasi kikubwa sana, hauwezi kupata nafasi ya kufanya sukari kubadilishwa kuwa mafuta na hivyo kunenepeana ovyo. Kwa hiyo wengi ambao utakuta wananenepa tu sana, ukichunguza hawafikiri sana, hawatumii sana akili zao, lakini pia hawatumii sana miili yao. Kwa hiyo kwa kuzungumza hilo, naomba nikubaliane nawe kabisa kwamba lifestyle na hasa katika aina hii ya pili ya kisukari inachangia sana na inachangiwa zaidi na watu kuwa na miili minene kupita kiasi. Lakini kitu kingine kinachoweza kuleta aina hii sasa ya pili ya kisukari na kinahusiana na masuala ya lifestyle ni hata kitu ambacho kinawagusa sana wanawake. Kuna tatizo ambalo linaitwa polycystic ovarian syndrome au polycystic ovary. Hili huwa linatokana na mwanamke kuanza kuzalisha homoni nyingi sana za kiume, androgens, na hizo hupelekea sasa yeye kwenye vifuko vyake vya mayai Kukatandwa na vimbe nyingi, na mwisho wa siku akaanza kuonekana na baadhi ya vitabia vya kiume. Wakati mwingine sauti huwa inabadilika, anakuwa na besi. Wakati mwingine huanza kuota ndevu kwa wingi, manyoya kifuani. Wakati mwingine huanza kuwa na kama rashes hivi. Hii huwa ni dalili ya tatizo hili la polycystic ovary ambalo nalo huwa likipersist, likiwepo kwa muda mrefu, inaweza kuwa chanzo cha mwanamke kudevelop sasa hii aina ya pili ya kisukari. Yaani kwa kuwapo na ile homoni ya androgen nyingi kwenye mwili wa mwanamke inaweza ikapelekea yeye sasa akapata tatizo la insulin resistance, yani seli kukataa kupokea insulin na hivyo akapata kisukari hiki cha aina ya pili. Kwa hiyo ukichunguza sasa nini kinampelekea mwanamke sana hiyo hali kutokea, pia zipo dalili za kimazingira na kilifestyle. Kwa mfano, mwanamke ambaye anatumia vipodozi vikali sana na hasa vipodozi ambavyo vina kemikali nyingi nyingi na vingi vimepigiwa marufuku, utakuta anatengeneza tatizo la hormonal imbalance yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakula, baadhi ya mazao ambayo yanazalishwa na watu wasiokuwa waaminifu kwa kutumia madawa na hasa kutumia mahormones. Kuna watu leo wanakuza kuku kwa kutumia masindano ambayo yana wingi wa hormones. Kuna watu ambao wanakuza wanyama kama ng'ombe kwa wingi wa hormones. Sasa unapokuwa unatumia yale mazao na hayakupikwa au kuchomwa au kukaushwa vizuri, unaweza kujikuta unaendelea kuingiza hormones zingine ambazo hazitakiwi kuingia kwenye mwili wako, na hasa wanaingiza homoni ngeni ambazo zinaitwa xenoestrogens, kitu ambacho huwa kinapelekea wanawake kupata shida hii. Kwa hiyo unajikuta ulaji wake au matumizi yake ya vipodozi hivyo yamepelekea yeye akapata tatizo la polycystic ovary, likapelekea insulin resistance, likapelekea tatizo la kisukari cha aina ya pili. Kwa hiyo narudia tena, lifestyle inachangia sana na hasa kwenye hii kisukari cha aina ya pili. Kisukari hiki kinaweza kumpata mtu wa aina yoyote, wa umri wowote, ingawa huwa kinawapata sana watu kuanzia miaka 40. Hapa ndio kuna tofauti ya kisukari cha kwanza na cha pili. Cha kwanza kinaweza kumpata mtu yeyote, lakini zaidi watoto wadogo. Cha aina ya pili hiki kinaweza kumpata mtu yeyote, lakini zaidi watu wazima kuanzia miaka 40 hivi na kuendelea. Kwa hiyo vitu vinavyoweza kupelekea pia hichi kisukari, mbali ya hivi viwili ambavyo nimevitaja, viko vingine vingi. Kwa mfano, mtu ambaye ana cholesterol isiyokuwa controlled, yani cholesterol, umeshambana una cholesterol, badilisha maisha yako, labda kula hivyo, tumia dawa, hasikii, ana hatari kubwa sana ya kupata tatizo hili la pili la kisukari. Lakini mtu ambaye anasumbuliwa na hypertension, pressure kupanda mara kwa mara, msukumo wake wa damu unakuwa hauko sawa sawa, tunasema ni shinikizo la damu haliko sawa sawa, linaweza kuchangia seli zake kukataa kupokea insulin na hivyo akapata tatizo hili la kisukari cha aina ya pili. Lakini kitu kingine ni ile ile type 3 diabetes, kile kisukari cha gestational kinaweza kupelekea pia mtu akaweza kudevelop baadaye kisukari hiki cha aina ya pili. Tatizo la figo, mara nyingi kuna watu anaweza akawa anakuwa anabana figo yako hii haifanyi kazi vizuri, as long as anaishi tu anatembea akajiona kama vile yuko sawa sawa, lakini matatizo ya figo huwa yanaweza kupelekea pia mtu kupata au kudevelop tatizo hili la kisukari cha aina ya pili. Kwa hiyo visababishi kimsingi ni vingi na risk factors ziko nyingi sana, lakini tuachane na hicho, twende kwenye kisukari cha aina nyingine sasa ambacho kinaitwa gestational diabetes. Kisukari kinampata mwanamke akiwa mjamzito. Wanawake wengi huwa pia wanapata kisukari wakiwa wajawazito kwa sababu fulani fulani, lakini mojawapo ni kwamba mwanamke kawaida anapokuwa mjamzito huwa kuna kitu kinaitwa placenta, huwa kinazalisha hormones mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha ule ujauzito wake. Bahati mbaya, uzalishwaji wa zile hormones kuna wakati mwingine huwa unapelekea seli za mwili wake kukataa kupokea insulin, na seli zile zikiresist, zikikataa, inapelekea sasa kongosho kuzalisha, inatakiwa kongosho izalishe insulin nyingi zaidi. Sasa kuna wakati inashindwa kufanya hivyo, kurespond wingi wa zile hormones zinazalishwa na placenta, na hivyo inafikia hatua sasa hizi seli zinakataa jumla, anaanza kupata kisukari. Sukari inakuwa nyingi sana kwenye damu yake wakati akiwa ni mjamzito, kitu ambacho ni hatari sana. Wakati mwingine huwa kinaweza kupelekea akapoteza maisha, lakini wakati mwingine kinaweza kupelekea akajifungua mtoto mnene kupita kiasi, lakini wakati mwingine huweza kujifungua mtoto na baada ya muda mfupi tu akafariki, au akajifungua mtoto ambaye ameshafariki. Kwa hiyo hiki ni kisukari ambacho mara nyingi huwa kinawapata wanawake wakiwa wajawazito, na mara nyingine anaweza akajifungua kikaisha kabisa.
Ila kutokea mara chache akajifungua, kikaendelea, akaendelea kuwa na shida hii ya kisukari, seli zake zikaendelea kuresist na insulin, na hivyo kisukari kikaendelea baada ya kuwa tayari ameshajifungua. Hii ni aina nyingine ya kisukari. Kwa hiyo visukari vipo kama aina 3 mpaka 4 hivi. Kuna aina nyingine ambayo inaitwa pre-diabetes. Hii ni aina ya kisukari ambayo mtu akipimwa sukari yake haiko normal, ipo kiwango, ina kiwango cha juu kidogo, lakini haijafikia hatua ya aitwe kwamba huyu ana kisukari. Lakini mara nyingi hii stage ndio huwa inampelekea mtu kufikia sasa kwenye kisukari cha aina ya pili. Hapa angalizo ni hivi, watu wengi tunatembea tukiwa tupo kwenye stage ya pre-diabetes. Yaani sukari imeshazidi kipimo, lakini hatuumwi wala hatuna shida yoyote ile kama tuna kisukari. Lakini kama tungeenda kupima tungeambiwa bwana, wewe sukari yako haiko sawa sawa, japokuwa hujawa na ugonjwa wa kisukari, kwa hiyo jaribu kuanza control vitu. Na hii inarekebishika, inatibika kirahisi zaidi kuliko kufikia kwenye hatua yenyewe ya kisukari cha aina ya pili ambayo ni type 2 diabetes mellitus. Kwa hiyo niseme kwamba ni wajibu wa kila Mtanzania kuwa unacheki kisukari mara kwa mara. Usidhani kisukari ni cha wazee tu. Imefikia hatua tunafikiri kisukari ni cha watu wazima, watu wenye matatizo gani. No, kisukari kinaweza kumpata mtu yeyote, na kwa maana hiyo basi ni wajibu kujicheki mara kwa mara, kwa sababu matibabu ya kisukari ni magumu, lazima niwe mkweli. Ukiona umesha develop kisukari cha namba cha pili au cha kwanza, matibabu yake ni magumu sana, kwa sababu yanahusiana sana na ubadilishaji wa mitindo ya maisha, kitu ambacho Watanzania wengi hatuwezi. Tutazungumza baadaye tukiangalia kwenye masuala ya dalili, nini cha kufanya wakati mtu ameshapata tatizo la kisukari kama nafasi ikiruhusu. Lakini ukweli ni kwamba una wajibu wa kufanyiwa uchunguzi mara kwa mara, ili kama umeshaenda kwenye stage ile ya pre-diabetes au umeshapata kisukari hicho cha mwanzo mwanzo, kitibiwe mapema, maana kinatibika vizuri zaidi kabla hujaingia kwenye ugonjwa wenyewe wa kisukari.
Okay, mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea kufuatilia kipindi na unafurahia hii maelezo yanatolewa na daktari hapa. Kumbuka lengo kubwa la kwa nini tunazungumzia leo kisukari, tulianza hapo nyuma kidogo. Tunazungumzia afya na mahusiano, lakini kadhalika kuangalia nguvu za kiume na nguvu za kike katika sababu ambazo visababishi ambavyo vinapelekea wanandoa hao wanashindwa kufurahia ndoa yao, ni kwamba tukasema kwamba inawezekana kisukari kana sehemu. Hii ndio inasababisha tufikie hapa leo kujikita tuzungumzie kisukari. Na leo hii tunazungumza kisukari hakina cha mwanamume au cha mwanamke, tunazungumzia kisukari kwa upana wake. Inaweza kuwa huyu ni mwanamume mwenye kisukari ama huyu ni mwanamke ambaye anatakiwa apate matibabu na afya yake irejee katika hali yake ya awali na kuendelea kufurahia maisha yake kama yalivyokuwa hapo kabla ya kuwa na tatizo hilo. Kumbuka Dr. JJ Mwaka ndiye niko naye hapa kipindi hewani BARAGUMU Live. Tutapofika saa 1:15 tutakwenda dakika kutoka hivi sasa, tutakwenda kwa mapumziko mafupi kwa ajili ya kucheza matangazo kadhaa, lakini tukirejea utapata nafasi wewe kuwa sehemu ya kipindi kwa kupiga simu na kutumia ujumbe mfupi ili daktari aweze kutoa maelekezo ama majibu katika yale uliouliza.
Naangalia BARAGUMU za mambo mengine ya siasa ya kijamii.
Okay, karibu tumerejea, karibu tena mpenzi mtazamaji, karibu ni wakati wako sasa wewe kuanza kuuliza maswali kabla tujaangalia kuzungumzia dalili, vyanzo na vitu ambavyo vinaweza kupelekea mwanadamu akapata shida hii ya kisukari. Piga simu sasa tuzungumze, lakini kabla sijapokea simu daktari niuliza hapa.
Ndio.
Hii nilikuuliza swali langu kama kongosho imeshindwa kufanya kazi, hamna namna nyingine ya kufanya kwamba ile insulin sasa mtu akatumia ili aendelee kuishi?
Naam. Nashukuru sana. Kwa bahati nzuri, kwa hospitalini watu huwa wanapewa sindano ya kujichoma ya insulin.
Ndio.
Anajichoma mwenyewe, insulin inaingia, inasaidia tayari mwendo wa mwili unaenda kama kawaida. Na nimeona watu, baadhi ya watoto wamekuwa tangu akiwa na miaka 2 3 mpaka sasa hivi na miaka 15 20, anaishi kwa kutegemea insulin na maisha yanaendelea. Lakini upande sasa wa alternative medicine, upande wangu mimi sasa ni kwamba huwa tunazo dawa ambazo zimetengenezwa na zimefanyiwa tafiti za kisasa za kisayansi kabisa, zinazoweza kwenda kushtua ile kongosho ikaanza kuzalisha insulin. Hata kama ilikuwa imefeli kabisa kuzalisha insulin, inaweza ikashtuliwa na ikaanza kuzalisha insulin tena kwa kiwango kizuri kabisa. Hilo ni moja. Lakini swala lingine ni kwamba hata kwa kile kisukari cha aina ya pili ambayo seli zimekataa, maana aina ya pili insulin inazalishwa kabisa, lakini seli zinakataa kupokea insulin.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo cha pili pia zipo dawa ambazo watu tunatumia, na hivyo seli inabadilisha tabia yake. Seli za mwili zinaanza kupokea ile insulin wakati zilikuwa zinakataa kupokea insulin. Hizo dawa pia za mimea Zipo kwa hospitalini, zipo dawa ambazo unaendelea kuzitumia maisha yako yote, si shida. Lakini upande wetu zipo dawa ambazo unaweza kuzitumia kwa interval fulani ya muda, zikarekebisha mfumo wako wa mwili wako, seli zikaanza kupokea insulin na hatimaye ukaendelea kuishi vizuri bila shida yote. Inaweza kutokea ikatokea sukari kupanda labda mara moja au mara mbili kila baada ya miaka 5, 6, 7. Kwa mimi ambaye mgonjwa wangu alikuwa kila siku sukari yake iko juu, nikiweza kuicontrol kwa miaka 5, 6, mimi nahesabu nimemsaidia na amepona kabisa. Kwa hiyo zipo njia, labda niwaambie Watanzania, usiogope kwamba utaambiwa una kisukari. Usiogope kupima sukari. Matibabu ya kisukari yapo hospitalini, yapo, ingawa lazima niseme ni ya kucontrol sukari. Na ukiweza tukishaweza kuicontrol sukari yako, maisha si yanaendelea bana. Kwa hiyo usiogope. Wengi leo hii kisukari, akiambiwa check kisukari anaogopa kama vile sijui ni kitu gani. Kisukari sio ugonjwa mkubwa kiasi hicho. Kisukari kinaweza kuwa controlled vizuri kabisa, either kwa dawa za hospitalini au kwa dawa za mimea. Ukifika Four Plan Clinic pale Ilala Bungoni, utaona watu shuhuda nyingi tu, watu ambao walikuwa mili imeshakwisha kabisa, watu wana hali ngumu za kimaisha kwa sababu ya kisukari. Leo hii ukiwaona hautakubali, wamegain vizuri, wanafanya kazi zao kama kawaida, wanaweza kula kila ambacho wanahitaji kula. Cha msingi wanapaswa kuwa na adabu kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamrejeshea tatizo alilokuwa nalo mwanzoni, na hapo ndo mahala pa msingi pa kuweza kuangalia.
Tuwapokee simu za watazamaji wetu waweze kujibu kwa sisi kwenye line ya simu. Hello?
Habari yako Albert Kilala?
Habari yangu ni njema kabisa, Mwalimu Kennedy kutoka Kagonga, Kahama. Karibu kwenye mada.
Asante kabisa, kweli kabisa. Unazungumza na Mwalimu Kennedy Mpemba, napiga simu nikiwa Kagongwa, Kahama, mji wa dhahabu hapa. Mimi kwa leo nina swali moja kwa daktari wetu, napenda atupe msaada.
Ndio.
Swali langu lina kipengele A, B na C. A inasema kwamba kwa nini ni vigumu sana kumuona mgonjwa wa kisukari ambaye ni mtoto mdogo? Mara nyingi tu inatokea kwa asilimia kubwa sana watu wazima kuanzia miaka 20 na kuendelea mpaka wazee, lakini ni vigumu sana chini ya miaka 18 inakuwa ni vigumu sana. Kwa nini itokee tu mtu mzima si mtoto? Kipengele hicho. Na kipengele B kinasema kwamba kwa nini inakuwa ni vigumu sana kumuona mgonjwa wa kisukari ambaye ni mwembamba? Mara nyingi inatokea tu walio wanene, walio wanene tu. Kwa nini isiyo wasio wembamba? Kipengele B hicho. Kipengele C na cha mwisho kwamba ni kwa nini ni vigumu sana kupata ugonjwa wa kisukari mtu ambaye anafanya kazi ngumu kama vile kucheza mpira, kulima shamba kwa jembe la mkono, mbeba mizigo kago, na watu wengine wa shughuli kama hizo ngumu ngumu. Na mara nyingi tu ugonjwa wa kisukari unaotokea watu ambao kazi zao pengine ni kukaa ofisini, mazoezi hafanyi, yupo yupo tu. Hebu naomba Daktari Mwaka kwa hayo maswali matatu utusaidie sisi Tanzania. Asante Albert Kilala, asubuhi njema na majukumu mema ndugu yangu.
Asante sana, asante sana. Kwenye line ya simu, hello?
Halo, habari
Salama, habari yako?
nzuri, habari za studio.
Hapa kwema kabisa, karibu kwenye mada.
Asante, unazungumza na Mama Faraji, niko Morogoro.
Mama Farid kutoka Morogoro, karibu.
Asante, nilikuwa napenda kujua, na mzee wangu anasumbuliwa na sukari muda mrefu sana. Je, ni lazima nimlete Dar es Salaam ili aweze kuonana na dokta au kuna tiba ambayo naweza kuifanya nyumbani au dokta akanitumia? Maana hali yake kidogo kumsafirisha ni mtihani.
Daktari yupo atakujibu. Endelea kufuatia kipindi tafadhali.
Asante.
Haya, asante sana kutoka Morogoro. Karibu.
Langu jina Mzee Lawena Nsonda, anapatikana mji mdogo wa Makongolosi Chunya. Hali ya hewa ni nzuri kabisa. Kwa faida ya Dr. Mwaka, mimi ni baba mzazi. Mimi ningependa kumshukuru, kazi zake nimezifuatilia sana na tena kwa siku nyingi, na ningependa kumuuliza, kumwomba au kumuuliza kama swali kwamba asilimia kubwa ya magonjwa haya ya kisukari yanasababishwa kama alivyosema ulaji, lakini asilimia kubwa ni unywaji wa kutumia kahawa na majani ya chai. Sasa kama yeye binafsi, je, hawezi kuungana na wenzake kwenda kutoa ushauri au kutoa ombi serikalini kwamba wapige marufuku viwanda vya majani ya chai, kwa sababu tena tunatumia mabilioni ya fedha kuweza kutumia dawa kwa ajili ya kuwatibu wananchi? Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi, kazi njema na utangazaji mwema. Jamani.
Asante baba mzazi. Asante baba mzazi. Kwenye simu, hello.
Halo mtangazaji, habari za asubuhi.
Hapa ni kwema kabisa, Amina Benjamin kutoka Morogoro. Karibu.
Asante sana, unaongea na Amina Benjamin kutoka Morogoro. Kwa kweli mimi nilikuwa naomba, kwa sababu hivi ninavyoongea babangu yuko hospitali na anasumbuliwa na sukari, yaani ni mwezi anapona, mwezi wa pili anakaa, anarudi tena, tunamrudisha hospitali hivyo hivyo. Tatizo ni kwamba inalomsumbua, ana uvimbe kwanza sehemu za siri. Sasa tumempeleka hospitali, hospitali wakasema huyu ana sukari nyingi, hatuwezi kumfanyia uvimbe. Sasa nilikuwa
Upasuaji.
Upasuaji.
nauliza dokta, je, kuna dawa nyingine ambayo anaweza akanywa huo uvimbe ukaisha pasipo kufanyiwa operesheni? Ni swali langu la kwanza. Alafu la pili, wanasema binadamu, unajua lazima tuishi kwa kula mboga mboga na matunda. Sasa inafika mgonjwa wa sukari, wanasema asile matunda yenye sukari kama matikiti maji, ndizi, mananasi. Sasa huyu mgonjwa ataweza kumaintain vipi afya yake kwa kukosa kula matunda? Nilikuwa naomba majibu, maana babangu anasumbuliwa sana dokta, ni mwaka wa pili huu ni kupeleka hospitali, kumrudisha, kumpeleka hospitali, na hivi ninavyoongea yuko hospitalini amelala. Asante, Mungu wa mbinguni akubariki sana Dokta Mwaka.
Nashukuru sana.
Asante sana Amina, na pole kwa hayo unaopitia kwa sasa. Pole sana, pole sana. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, habari ya asubuhi dokta.
Salama dokta anakuitikia jambo, karibu kwenye mada.
Naongea nazungumza kutoka Goba, naitwa Jilian.
Julian toka Goba.
Nimesikiliza kipindi, nimefurahi sana, maana sikuweza kufahamu kwamba kumbe matatizo ya sukari nayo yanasababisha upungufu wa nguvu za kiume na mchango pia kwa matatizo wengi, watu wengi ambao ni wanene. Dokta, nitakupongeza sana, naendelea na moyo huo wa kutupa elimu wa Tanzania.
Nashukuru.
Asante kwa pongezi, asante, asante. Haya, kwenye laini ya simu, halo.
Naam, salamu alaikum.
Salam mbuzi.
Naam, ndugu yangu.
Assalamu alaikum.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah bwana. Habari zako bwana?
Hapa kwema, leo unaongea kutoka wapi leo?
Mimi nikiwa maeneo ya Tandika nikijiandaa kwenda zangu posta.
Haya, karibu.
Asante. Kwanza kama kawaida yetu tumpongeze Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu dokta kwa kujali afya za Watanzania wenziwe, kwa kujali afya za wanajamii kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Kwanza amejitolea, Allah amjalie afya njema, maana afya anaizungumzia ndio utajiri. Laiti kwamba msingi ilikuwa na afya, nyinyi hapo mtatu singewasikilizeni wote hospitalini. Kwa hiyo Allah amjalie afya njema sana na
Nashukuru.
Nashukuru sana.
amzidishie, ampe umri mrefu na ampe wigo mpana zaidi kuendelea kufanya utafiti wake kwa kunusuru maisha ya binadamu mwenzie.
Amen.
Hilo mimi nampa kongole.
Amen.
Kuna swali moja katika swali hili sintofahamu, kwa sababu mmezungumzia mambo mengi katafsiri swala la ugonjwa wa kisukari. Leo nataka niulize swali ambalo kazungumzia swala la vyakula. Baadhi ya vyakula kwa kweli vitakuwa na mtihani. Kazungumzia vyakula hivi vya kisasa, maana mimi wanaita kuku wa baba Maria ambao hawana baba. Au je, katika uandaji wake anaweza ukawaandaa kuku kuwala, ukawaandaa katika mazingira yake, maana wengi wao wanawachemsha, wanakaanga tu ili mradi tu hawajaiva vizuri, mtu anapeleka pwani mwingine. Ndio hivyo, kama maziwa ya ng'ombe wa kisasa, mtu anakunywa tu pasina kuyaandaa vizuri. Sasa je, uwajibu wake wa kuyaandaa watu wayaandae vipi? Maana ndio ameshamiri hususan kwa jiji la Dar es Salaam, kila anayepita kona vyakula hivi ndio vimeshamiri, watu waandae vipi? Na swala jingine, je, ukakuta baba wewe mume ndo na maradhi ya kisukari, je, una uwezo wa kumwambukiza mwenzio, maana kwamba mkeo, au hayaambukizani? Haya, mimi naomba nijibiwe kwa swali hilo.
Haya, asante sana bwana Ramadhan Mbuzi kwenye laini ya simu hapa. Halo. Halo.
Halo.
Karibu, habari yako?
Asante bwana Albert, habari za leo bwana?
Salama ndugu yangu, uko wapi?
Mimi niko Mbagala Sako, naitwa Kaisi Selemani.
Karibu toka Mbagala.
Asante sana. Tatizo hilo ni kwamba liko direct kwangu, ni kwamba mimi mwenyewe nina tatizo la sukari, sio kama wale wengine ambao wanasema baba mama. Mimi mwenyewe na tatizo la sukari, ni kwamba nilianza nalo toka nikiwa maeneo fulani kwenye miaka kama 7 iliyopita. Nilikuwa naweza kupata dawa kwenye kliniki ile ya Mwananyamala, lakini baadaye nikawa sijui tena dawa, nikawa nafanya sana mazoezi. Hata sasa hivi ni kwamba nimekuta kipindi wakati natoka mazoezini, lakini tatizo langu hasa lilonipata ni kwamba macho bado yanakuwa siwezi kusoma kile kitu cha karibu.
lakini na uwezo wa mambo mengine, lakini hasa lingine labda nilitaje tu vile kiutu uzima kwamba kama aliye Dr. Mwaka nilizungumzia la ndani kidogo inanipa matatizo. Sijui ni kwamba badala ya mazoezi ni nini tena ambacho naweza kukifanya zaidi nikawa nikarekebisha hiyo hali.
Haya, fuatilia kipindi tafadhali, anakujibu sasa hivi. Asante sana. Haya, asante Dokta.
Maswali ni mengi sana.
Maswali ni mengi na nadhani hii kipindi kijacho itabidi turudie hii kitu ndio tuje tuzungumza vitu vingine, tujibu haya kwa sababu muda hautatutosha, na maswali ni muhimu sana, sababu ndio yanakufanya hata ukizungumza watu waelewe zaidi.
Ya. Muda hauruhusu. Yes, watu waelewe vizuri zaidi, na mimi huwa napenda zaidi kwamba watu wanapokuwa wananielewa.
Yeah. Yeah.
Nianze na maswali ya Mwalimu Kennedy.
Ndio.
Anasema kwa nini ni vigumu sana kuona kisukari cha watoto wadogo? Nimezungumzia kisukari cha aina mbili. Aina ya kwanza ambayo inaweza kumpata mtu yeyote, lakini zaidi huwa inapata watoto wadogo. Hii ni type 1 diabetes. Hii sio common sana, hii haipati watu wengi sana, na hasa kwa ukanda wa Afrika kama ilivyokuwa aina ya pili ambayo inaitwa type 2 diabetes, ile ambayo inaweza kumpata mtu yeyote, lakini zaidi kwenye miaka 40. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hii aina ya pili ya kisukari ndio inatutawala sana, na ndio maana watoto wadogo wenye kisukari wapo, lakini ni wachache. Na hata kuna rafiki yangu mmoja ambaye nimekuja kuona naye juzi, ndo akanambia mtoto wake kumbe anaishi kwa insulin sasa hivi kwa zaidi ya miaka 14. Nilikuwa habari hiyo sina, nikamwambia isiye pole, lakini hebu tuone jinsi ambavyo tunaweza kumsaidia tukaweza kuondoa matumizi haya ya insulin. Na namna ya kuondoa ni kazi rahisi tu, ni matibabu, huku anaendelea kutumia insulin, huku anaendelea kuhudhuria clinic. Daktari wake mwenyewe ataanza kupunguza matumizi. Kama alikuwa anatumia sindano mbili kwa wiki, labda atasema no, atumie moja. Baada ya kuangalia moja na anaendelea vizuri, atasema aache kidogo. Akiacha akaendelea vizuri, atasema aache kabisa. Huwa tunawasaidia watu wa kisukari kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni mjibu Mwalimu Kennedy kwamba ni kweli kabisa kisukari cha aina ya pili ndiyo common sana Afrika, na hiki cha aina ya pili kinawagusa zaidi watu wazima. Lakini anasema ni kwa nini kisukari zaidi ni watu wanene tu? Miongoni mwa dalili za kisukari ni hata kukonda ghafla. Lakini utagundua mtu anakonda ghafla baada ya kuwa pia alinenepa ghafla. Tumezungumzia kisukari hiki cha aina ya pili ambacho ndio common sana Afrika. Ni kisukari ambacho miongoni mwa sababu zake ni unene kupita kiasi, obesity. Mtu anaendekeza unene kupita kiasi anajikuta anapata tatizo hili la kisukari. Ni tofauti kabisa na wale watu ambao hawana mwili mkubwa kupita kiasi, wanaweza kupata lakini si sana kama watu wanene kupita kiasi. Kwa hiyo nimwambie Mwalimu Kennedy, ni kweli huo unene unaozungumza wewe ni moja ya vyanzo vya kisukari. Ndio maana utakuta mtu anapata kisukari zaidi ni wale wenye unene zaidi kupita kiasi. La tatu,
Daktari, kuna mtu mnene na kuna mtu mkubwa, yaani mtu giant.
yes, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana kuna kitu kinaitwa BMI.
Not,
Kuna ratio ambayo inatakiwa kati ya urefu, umri na uzito wako. Kama vile wewe hapo mzee, ukiwa na uzito wa zaidi ya kilo 85 ni shida. Kwa sababu ukiangalia urefu wako na umri wako, angalau hautakiwi uwe zaidi ya 60, 70. Sasa ukienda zaidi ya hapo, shida imeingia katikati. Kwa hiyo mtu ambaye ni giant, kwa maana ya kwamba ratio ya urefu wake, unene wake na uzito wake viko sawa sawa, hakuna shida. Lakini ni wachache. Wengi ambao wanapata kisukari hiki sio magiant. Wengi ni wale wanene kupita kiasi.
Wanene.
Na ukitazama tumbo linahusika. Kitambi, mimi naomba nisamehewe, sisemi vibaya, lakini wewe mwanaume ambaye una kitambi kupita kiasi au mwanamke ambaye dawa kwa ajili ya kuondoa kitambi za mimea zipo, unakunywa tu kama vile unavyokunywa juice na tumbo linaishia lenyewe polepole, mwisho wa siku unakuwa na mwili wako mzuri.
Na mimi nimo nini?
Usiteseke na maunene kupita kipimo, unachekesha huko mtaani wakati matibabu yapo. Lakini swali lingine, kwa nini ni vigumu kuona sukari kwa watu ambao wanafanya kazi ngumu? Yaani hiki anachoongea huyu mwalimu ni kweli kabisa. Miongoni mwa sababu za kupata kisukari cha aina ya pili, wataalamu wanasema ni inability, yani kutokuwa na uwezo. Ile hali ya mtu kuwa tu anakaa sana, analala sana, yani hajishughulishi. Hiyo ni moja ya sababu zinazoweza kuleta kisukari cha aina ya pili, yani type 2 diabetes mellitus. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba wewe mtu ambaye Mtanzania unaishi tu, huna mazoezi, huna harakati zozote, shughuli zako fine ni za ofisini, kiyoyozi, toka ofisini jioni kafanya mazoezi, asubuhi kabla hujaingia ofisini kafanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni moja ya vitu vitakavyokukinga wewe na kisukari. Kama ufanye mazoezi, una mwili kupita kiasi, kabla hujafika miaka 40, ndugu yangu, Utaanza kutembea na sindano za kujichoma mwenyewe, jambo ambalo hakuna anayelipenda. Na nikwambie kitu kimoja, Kilala, kuna watu wanaweza kuchukulia kisukari kama vile ugonjwa wa wazee.
No.
Leo hii tuna vijana wengi kuanzia miaka 25 30 tayari wana kisukari. Na ugonjwa wa kisukari ni mbaya zaidi ya vile watu wanavyoweza kufikiria. Nilikuwa rafiki yangu mmoja, nilienda kumtembelea Mwanza. Alikuwa amemuuguza babake na akafariki. Nilikuwa sina taarifa. Akaniambia mimi nilikuwa sijui, kumbe nafuu hata ukimwi kuliko kisukari. Nikamwambia kwa nini umesema hivyo? Akasema yes. Mtu akiwa na ukimwi sana kula anachokitaka bwana.
Yeah.
Atakula hiki, atakula hiki, atakula hiki. Lakini ukiwa na kisukari unaambiwa hiki usile, hiki usile, hiki usile, hiki usile. Afya inapatikanaje? Kwenye engo nyingine nikasema ni kweli, kwa sababu kisukari utakuwa na restriction ya vitu vingi sana vya kula. Kwa hiyo sio ugonjwa wa kupendelea, na hasa vijana ambao wapo kwenye rika langu mimi, wanatafuta pesa, wanatafuta maisha, wanafanya biashara. Unafanya biashara ili kesho uweze kufaidi pesa zako. Kama hukutazama afya yako, kama hukufanya mazoezi, hizo pesa hautazifaidi, kwa sababu utakuwa kuna vitu huwezi kutumia na pesa unazo wanatumia watu wengine. Kwa hiyo cheki afya mara kwa mara, zingatia sana mazoezi, zingatia lishe bora. Kitu kingine, kuna swali hapa anasema ni lazima kumsafirisha mgonjwa. Kuna Mama Faraji nafikiri kutoka mkoani. Ukweli ni kwamba huwa ni vizuri sana nimuone mgonjwa, na kuwa na nafasi nzuri sana ya kumsaidia kwa ukaribu zaidi ya kama akiwa mbali. Lakini kwa bahati nzuri Foreplan huwa inatoa huduma hata kwa watu wa mikoani kwa kuwatumia dawa. Ambacho anapaswa kufanya mgonjwa, unatupigia simu kwa namba ambayo nafikiri itawekwa hapo kwenye runinga baadaye, halafu utatoa maelezo, nitakusikiliza, nikiridhika na maelezo yako, then nitakwambia gharama za matibabu na pia nitatuma dawa huko ulipo kwa njia ya mabasi. Tunafanya hivyo nchi nzima. Nchi nzima wanapokea huduma zetu kwa namna hiyo. Kwa hiyo Mama Faraji, si lazima sana umsafirishe mgonjwa kama kidogo ni shida, ila ikiwa uwezekano upo msafirishe, nione naye ana kwa ana niweze kuona jinsi ya kumsaidia kwa ukaribu zaidi. Lakini ameuliza huyu mheshimiwa mwingine,
Okay, mpenzi mtazamaji, namba ambayo unaona hivyo hapo kwenye runinga sasa, nipo nyumbani, anza kupiga simu sasa, utapokelewa na utapewa maelekezo katika kadiri unavyotaka kufahamu nini unahitaji kutoka kwa daktari. Tunazungumzia kisukari siku ya leo. Namba unaona hapo kwenye runinga hivi sasa ndio namba ambayo inahusika. Utapiga simu hapo sasa ili uweze kupata hicho ambacho unakihitaji. Twende daktari.
hiyo namba nafikiri ni ana nini ya ofisi, wataweka sasa hivi.
Okay. Namba ambayo utaiona hapo sasa mara moja utafanya hivyo. Utapiga mara moja na utapata huduma hiyo.
Huyu mheshimiwa anasema kwa sababu sukari, majani chai, kahawa, yes. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kwenda kuhinda au kuathiri kongosho ni pamoja na caffeine. Caffeine ambayo inapatikana kwenye chai, majani chai, kwenye kahawa. Lakini mimi au sisi hatuna uwezo wa kuiambia serikali ifungie viwanda vya chai. Lakini mimi wajibu wangu ni kukuambia wewe Mtanzania kwamba jaribu kuepuka matumizi ya caffeine. Na caffeine haipatikani kwenye chai tu peke yake. Unaponunua bidhaa zote za dukani, soma kama ina caffeine nyingi, jaribu kupunguza matumizi makali sana ya caffeine ambayo inapatikana kweli kwenye kahawa, chai na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna huyu mama amepiga maskini mzee wake anasumbuliwa na kisukari na uvimbe kwenye sehemu za siri. Anasema kuna dawa za kuondoa uvimbe bila kufanya upasuaji. Dawa za kuondoa uvimbe bila kufanya upasuaji zipo, inategemea tu ni uvimbe wa aina gani. Nikiweza kumuona mgonjwa huyo naweza kujua namna gani ya kumsaidia, au kama ameshawahi kufanya labda testis ultrasound au pelvic ultrasound, nikapata hayo makaratasi, hata ukayapiga picha ukanitumia kwa njia ya WhatsApp au ukayatuma kwa njia ya email, nikiyasoma naweza kujua jinsi gani ya kumsaidia huyo mzee kuondoa huo uvimbe bila kufanya upasuaji. Lakini bila hata hivyo, zipo dawa za mimea ambazo tunaweza kumsaidia huyo huyo mzee na akaweza kuhakikisha sukari yake imepungua na imekaa katika level nzuri kwa muda mrefu, na hivyo akafanyiwa upasuaji kama itakuwa ni lazima kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni vizuri sana tuwasiliane, niweze kumuona mgonjwa wako, mzee wetu huyo, ili tuweze kumsaidia na tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kumsaidia. Na swali lingine anasema ni huyo huyo mama ameuliza kuhusu habari ya matunda. Ni kweli nimesema mwanzoni tunapata miili yetu inapata sukari kwa vyanzo mbalimbali, ikiwa ni ile inayotengenezwa na ini, lakini na ile ambayo tunaila kwenye vyanzo mbalimbali. Sasa kama tayari huyu mzee ana sukari nyingi kwenye damu, si vizuri sana kuongezea hata chembe ya sukari. Na baadhi ya matunda yana sukari nyingi pia. Kwa hiyo ni wajibu ajiepushe na hayo matunda wakati bado shida ya sukari anayo, mpaka pale ambapo tayari mwili wake unaweza kuwa umeshakuwa tayari kuabsorb sukari. Anachoweza kufanya, Anaweza kutumia majani, mboga nyingi za majani zina vitamins nyingi sawasawa na vitamins zilizomo kwenye matunda. Anaweza kutumia majani, anaweza kutumia mboga mboga za njano, anaweza kutumia mboga mboga za kijani. Zote hizo zinaweza kumsaidia yeye kurestore zile yale madini au vitamins alikuwa hazipati kwa kutumia njia hiyo. Lakini kuna vitu vingine hapo hapo. Kuna mbegu zinaitwa fenugreek au uwatu. Zimekuwa zinasaidia sana pia watu wenye kisukari kwa namna hiyo. Unachopaswa kufanya ni nini? Hebu jaribu kumtengenezea mzee wako huyo, tia vijiko viwili vikubwa vile vya chakula vile kwenye maji kama glasi mbili hivi, zilaze kwenye maji. Alafu asubuhi chuja vizuri, anywe. Akifanya hivyo kila siku inaweza kumsaidia sana kuanza kushusha sukari yake vizuri na hatimaye ikaweza kukaa katika level nzuri na akaweza kupata matibabu mengine. Usilazimishe kutumia matunda ambayo madaktari wamekukataza asitumie. Kitu kingine anasema kuna huyu amepiga kuhusu kuku hawa wa kisasa waandaliwe vipi? Mi bado na kutilia mashaka bwana mzee. Kama unaishi Tanzania, Tanzania yenye mapori mengi, yenye ndege wengi, una nafasi kubwa ya kupata kuku wa kienyeji hapo ulipo. Jaribu kutumia kuku wa kienyeji kadri uwezavyo. Utaposhindwa kabisa, basi tunachozungumzia ni kwamba kwenye hao kuku au mazao kama hayo, kibaya sana huwa ni damu na mifupa. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Damu ndiyo inayobebelea hormones. Kwa hiyo unapokula damu ya yule mnyama, kuna nafasi kubwa sana ya kutransfer hormones kutoka kwenye damu ile kwenda kwenye mwili wako. Lakini mifupa inapokuwa inatengenezwa, mara nyingi sana sehemu ya ndani ya mfupa huwa ni ngumu sana kukaushwa moja kwa moja, na hivyo kuna baadhi ya kemikali zinabakia kwenye ile mifupa. Ikiwa lazima kufanya hivyo, kula kuku huyo unayemtaka wewe, jitahidi ngozi iondolewe, mifupa iondolewe na akaushwe sana kwa moto, ukaukaji ambao usiweze kuona majimaji ya yule mnyama. Ukiweza kufanya hivyo angalau, na sisemi kama ndio uko salama sana, hapana, nasema angalau umepunguza kidogo risk ya matumizi ya huyo kuku. Lakini zaidi naweza kusema kwamba tumia kuku wa kienyeji, tumia mazao asilia kadri uwezavyo.
Kwenye swala la kuku hapo kaka, kuna shida kubwa sana.
Hapo kuna shida hapo.
Kuku zinaliwa sana hapa Dar es Salaam na sehemu zingine na miji mingine.
Ni kweli. Lakini kuna watu wanachovya tu, wanasema mimi namtaka akiwa bado mbichi mbichi, asikaushwe sana. Mimi nafikiri hiyo ni hatari zaidi. Lakini pia hata ile kuwazamisha kwenye mafuta deep fried nayo pia ni mbaya kiafya, na hasa kwenye matatizo ya moyo na mengine ambayo tukija kuongelea siku nyingine tutayazungumzia. Kwa hiyo jaribu nafuu utumie aliyechomwa na akaushwe kweli kweli. Kuna huyo ameulizia kama kisukari kinaambukizwa, kama vile mwanamke mume anaweza kumwambukiza mke au mke kumwambukiza mume. Hapana, tatizo hili haliambukizwi kwa namna hiyo. Na nini afanye zaidi ya mazoezi? Kuna huyu jamaa amesema ana kisukari na anafanya mazoezi vizuri. Nini kingine afanye? Cha kufanya kaka ni kuzingatia lishe. Na hapa ningependa niliweke vizuri, wepesi tu. Tumezoea Watanzania kilala, hata leo ukienda nyumbani kwa Mtanzania wa kawaida ukamwambia kijana, hebu tunataka tuweke chakula hapa, akaniletee masahani mawili, leta sahani ya chakula na sahani ya mboga.
Ndio.
Atakuletea sahani ya chakula ni kubwa kidogo, kama ni ubwabwa, kama ni ugali, kama ni chochote, na atakuletea kibakuli hivi cha mboga kidogodogo hivi. Yani ndio system iliyojengeka katika mazingira ya kwetu, kitu ambacho ni makosa. Kwa hiyo bwana mzee ambaye unafanya sana mazoezi, kama bado una system hiyo, badili. Njia pekee ni kutwist hivi vyombo. Kile ambacho kilikuwa kinajaa chakula kijae mboga, kile ambacho kilikuwa kinajaa mboga ndio kijae chakula. Kama ulikuwa unapata ubwabwa sahani nzima na vimchuzi kidogo, basi inabidi upate mchuzi sahani nzima na viubwabwa kidogo. Wanga huwa tunatumia sana, wanga ni chanzo kikubwa sana cha sukari. Wanga kuzidi kipimo unaweza kupelekea sukari kuongezeka sana mwilini. Kwa hiyo tunashauriwa wanga ambao ndio inakuwa ugali huo, ndio mikate hiyo, ndio wali huo, ndio viazi hivyo, inabidi kupunguza sana. Kwa kama ni mlo wako, tia hivyo kidogo, kama ni kiugali kidogo tu hivi, kama ni viubwabwa kidogo, kama ni vindizi kidogo. Halafu huku kwenye sahani ya mboga tumia sana mboga nyingi sana za majani, mboga zinazotokana na kunde kunde hizi, maharage, labda njegere njegere hizi.
Bamia bamia, mboga mboga hizo.
Hakikisha, yes, mboga mboga, hakikisha unakula unashiba. Tena hili ndio ningependa niwaambie watu wa kisukari. Wanadhani kwamba akishiba ni mbaya. No, anatakiwa ale ashibe. Lakini ashibe nini? Hapo ndo kwenye shida. Anatakiwa ashibe zaidi haya mamboga mboga haya maharage, saladi jaza sana. Halafu chakula kile cha wanga kiwe kidogo, alafu ule ushibe. Hapo utakuwa uko vizuri kabisa. Kwa hiyo fanya mazoezi, badilisha system yako ya ulaji, kula kiafya. Na hilo kaka sio la watu wa kisukari peke yao. Sisi wote tunapaswa kula hivyo. Lakini kwa bahati mbaya sasa wengi tunakula vice versa. Lakini utakuta, naomba niwaseme hawa mamalishe hawa, System ambayo wanatumia kuweka vyakula vyao mara nyingi ndio huwa inatakiwa iwe vile, kwamba watoto kuna kile kuna masahani yao yale yana vichumba chumba hivi. Kuna chumba cha wali ule, kuna chumba sijui cha majani, kuna chumba cha kachumbari, kuna chumba sijui cha kijisamaki kidogo. Ile system kama tungeifuata ingekuwa bora zaidi kwetu kuliko ile system ya kuwa na sahani kubwa la wali alafu vimchuzi kidogo. Mimi nafikiri tukibadilisha hivyo tunaweza tukaenda vizuri. Nazungumza hapa Kiswahili kabisa Kitanzania ili tuweze kuelewana. Nafikiri maswali yake nimemaliza mzee. La mwisho lilikuwa hili hapa, nimeshalimaliza.
Ya, alizungumzia pia huyo ndugu ya mwisho katika swala la nguvu.
Yeah.
Anasema kuna shida za ndani, kuna namna ya kufanya zaidi ya mazoezi. Hii ni muhimu sana, lazima afurahie maisha yake.
Yes. Maisha ya ndani, kama umeweza control sukari kwa mazoezi na imekaa muda mrefu haipandi, yes, iko mimea ambayo unaweza ukatumia na ikakurejeshea ile heshima yako ya ndani. Kwa hiyo unachopaswa kufanya wewe, tufikie pale Forward Plan Clinic tukusaidie, na si wewe peke yako. Mimi nasema Mtanzania yote ambaye tayari mambo yale ya ndani kidogo yameanza kuleta mushkeli, mimi nafikiri usibabaike sana, usihangaike sana. Ziko dawa za mimea ambazo zina uwezo mzuri sana wa kurejesha heshima yako. Ieleweke tu kwamba sio zile mnazosikia mitaani unaambiwa tumia hii nusu saa kabla hujaenda. Tumia no, hizo kwa kweli nisikudanganye, Forward Plan huwezi kuzipata kwa sababu nyingi ya hizo huwa ni utapeli mtupu, na nyingi ya hizo huwa wanazichanganya na hizi Viagra zenye kemikali, na ambapo baadaye zinakuletea shida ikiwamo hata kupata stroke, mshtuko wa moyo na vitu vingine kama hivyo. Dawa utakazopewa Forward Plan kwa ajili ya kuongeza kurejesha heshima ni zile ambazo zitakutibu kama dozi. Utapewa dozi kamili, utaitumia mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza hiyo dozi uko vizuri, unacheza mpira, unasakata kabumbu kama vile ambavyo ulikuwa unafanya ukiwa na umri wa miaka 18. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi wewe ambaye hauna kisukari, wewe ambaye una kisukari, kwamba uwezo wa kurejeshewa heshima yenu bado upo vizuri kabisa. Ni kufika tu Forward Plan Clinic, au unaweza kutupigia simu kwa namba ambayo inapita hapo kwenye runinga yako, lakini pia naweza kukutajia tu ni 0767 600 600, 0767 600 600.
Okay. Daktari, tunapotumia hizi dawa za vyakula, mtu anakuwa anaona matokeo ya shida yake kama inachelewa kufikia.
Naam. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Yaani amezoea kutumia kama ni Panadol dakika ndani akinywa Panadol sasa hivi anapona, achuma sindano maumivu yanaisha.
Chap chap.
Lakini kwenye kutumia hizi dawa ambazo za mimea inakwenda taratibu. Hebu niambie hii inakuwaje na kwa manufaa tu ya watazamaji wetu wanapotumia hizi dawa wazingatie nini?
Ndio. Nashukuru sana.
Maana hii akila haoni matokeo haraka. Nisaidie kwenye hili daktari.
Mimi nashukuru sana. Ni kweli kabisa. Dawa nyingi za mimea na hata dawa ambazo utapewa Forward Plan Clinic hazina matokeo ya haraka. Na hazina matokeo ya haraka kwa sababu huwa zinaenda kutibu chanzo cha tatizo lenyewe. Dawa nyingi zenye matokeo ya haraka huwa zinakwenda tu kukusaidia uweze muda ule. Tuzungumzie hili swala mfano la heshima ya ndani. Heshima ya ndani huwa inahusishwa zaidi na kushindwa kuwa na kiwango kizuri cha damu kule katika maeneo husika. Unapokuwa unapewa hizo dawa za haraka haraka, zinakwenda kuufosi moyo wako usukume damu ya kutosha kule chini kwa muda ule. Na utakuta watu wengi wakitumia hizi dawa, ataanza kupata kizunguzungu, ataanza kujisikia vibaya, wakati moyo unaenda mbio sana, na kweli moyo unaweza ukasukuma damu kule na kweli akaweza kuperform kwa sababu moyo umelazimishwa. Unapotumia dawa za mimea na hasa zile zinazotokea Forward Plan Clinic, hatufanyi hivyo. Hatuendi kuforce moyo. Tunakwenda kujenga uwezo wako ule wa asili uliozaliwa nao, na tukiujenga ukajengeka, maana yake wewe ni mzima moja kwa moja. Hizi za haraka haraka kilala ni ambazo utatumia leo, na kila utakapokuwa una shida lazima utumie. Kwa hiyo utatibu, utapata matokeo ya haraka, lakini utaendelea kuwa dependent kwa maisha yako yote. Na bahati mbaya, kadri siku zinavyozidi kwenda, itafikia hatua dozi uliyotumia haikutoshi, inabidi uongeze, haikutoshi, inabidi uongeze, inafikia hatua hakuna dawa inayokufaa. Lakini kwa hizi ambazo zinaleta matokeo ya polepole, ni kwamba unatumia polepole sawa, lakini ukipona umepona, unarejea vizuri kabisa kama ambavyo ulikuwa mdogo bado. Kwa hiyo niwaambie Tanzania kwamba wakati mwingine haraka haraka huwa haina baraka. Usitake tu zile haraka za leo na kesho, halafu baadaye ukapata madhara makubwa zaidi. Ni bora utumie hizi ambazo zitakutengeneza polepole na hatimaye zikakujenga ukawa mzima forever.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea mwisho wa kipindi kwa sababu muda sio rafiki tena. Nikumbuke kwamba hatujazungumzia dalili, hatujazungumzia matibabu ya kisukari. Tutafanya hiki kipindi kinachofuata. Endelea kufuatilia kipindi, mwambie na mwenzio. Kila siku kama ya leo nazungumzia Alhamisi, nitakuwa na Daktari Dr. JJ Mwaka tukizungumza matatizo mbalimbali na kupenda elimu. Inawezekana isiwe tu mpaka unaumwa, ni kupatia elimu ambayo itakusaidia pale tatizo linapotokea ama unaweza kuchukua hatua awali kabisa. Daktari, dakika moja kuongea naye neno la mwisho kwao tafadhali.
Naam. Nashukuru sana. Neno la mwisho ambalo naweza kuongea ni kwamba niko tayari kuwatumikia Watanzania kwa namna hii ambayo nafanya sasa, kutoa elimu kidogo ambayo tumejaliwa kugawana na wengi. Na niko tayari kuja kwenye kipindi hiki mara zote nitakapoalikwa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania. Lakini kubwa mimi ninaloliomba ni kwamba Mtanzania, ukipata maelekezo fulani, tujifunze kuchukua hatua. Kama una dalili za matatizo ambayo yanatajwa, chukua hatua. Si lazima uje Fuaplan, lakini chukua hatua. Nenda hospitalini, waone wataalamu, waone madaktari. Ukipata mafunzo kama haya, chukua hatua. Watanzania tumekuwa wazito sana kuchukua hatua, tubadilike sasa. Anza leo. Wewe ambaye umesikia kipindi hiki, una shida ya kisukari au dalili zake au shida yoyote ya kiafya, chukua hatua sasa. Nenda hospitalini, na kama ulisha kwenda, madaktari wamejitahidi kadri walivyoweza, shida bado inaendelea, fika Fuaplan Clinic Ilala Bungoni kwa ajili ya matibabu mbadala. Na kama unadhani bado uko mbali sana, unaweza hata kupiga simu kwa namba ambayo imeonyeshwa hapo, na sidhani kama ni vibaya kama nitairudia, ni 0767 600 600, 0767 600 600.
Karibu.
Tupigie, tukupe ushauri, tukuelekeze, maana hata hiyo kupiga simu peke yake utakuwa tayari umechukua hatua. Tujifunze kuelimika na hatimaye kuchukua hatua.
Okay, mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho kabisa kwa siku ya leo, na kipindi kinachofuata hapa Channel 10 ni taarifa habari ambayo itakuja punde sasa. Mimi naitwa Albert Klala, nikushukuru sana daktari kwa na mimi.
Asante sana.
Nikushukuru niaba ya wote ambao wameshirikiana na mimi kufanikisha kipindi siku ya leo, na kutakia siku njema yenye mafanikio tele na siku njema. Asante sana.
Baragumu limeletwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA.